Watu wengi wamwandama Madam Boss, ukipenda mwite Madam Akothee, na kumuuliza tatizo ni nini, ili kuwaje kuwaje kwa mapenzi mlokuwa mnapendana wewe na Nelly. What happened? Mambo mengi yanaongeleka chini ya maji ambayo si mazuri, sitoweza kuyazungumzia hapa, lakini tusikilize Akothee anajibu kitu gani.
I wish him all the best. Hapa kwangu kuna mafibroids. Hatujakosana, sijui someone cheated on who. No, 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 no. Hatujapigana, kugombana. I wish him all the best. Hapa kwangu kuna mafibroids.
Tuendelee, sitaki kesi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hi, Abujubuju, how are you doing? Enigma, how are you? Hapa kwangu kuna maenigma wengi hapa. Nikuona maenigma. Anyway, wanaruhusiwa hata wakija 700. Hapa ndo nyumbani kwao. Kwingine ni photocopy. Hapa ndo kwao. Hapa wako safe. Natafuta ile nani? Mtume kidogo niweke mtume huku ni wapi? Kidogo niweke vitu ambavyo havitambuliki duniani na hela vinatafutwa. Haya, tuweke sasa hiyo. Karibuni tunywe chai, tunywe. Wewe unaandika 444, nitakublock. Nitakublock. Wauza maji wanajijua, na ukitaka wakufollow unaandika hand heart ya white. You follow each other you guys. Sisi ni team white, hand heart ya white. Roho zetu ni nyeupe. Nakwambia acha kuandika 444, unaandika Miss Joina. Na kupatia warning ya mwisho utajikuta Shakahola. Tumeelewana? Majirani, habari zenu, habari za kushinda popote mlipo. Kwa majina anaitwa General Otis Babalao, kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu, chaguo la wengi, lawyer mama yo mama mama nakufa yo mayo abujubuju, my darling sweetheart, sweetheart darling, God bless you. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Wewe Kings, ya wewe Kings, you don't have to fly every single time here. You have to pay the visa. Next time you gonna see Shakahola Makahola huko. Thank you Abujubuju, thank you so much. Mungu akubariki, akuzidishie. I don't take it for granted. Shukrani sana. Mungu awabariki nyinyi wote. Sipendi mtu akufly fly kwangu attention seeker. Na ni Mnigeria huyo, aende huko. Ukifly fly make sure uwe na visa ya kufly fly. My darling, sweetheart, mbona hivi jamani, mambo ni mengi. God bless you guys. Hicho kizungu mtakoma. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, lawyer mtakatifu na sio mtakatifu. Hapo hapo majirani. Na wengi wananijua kwa jina la Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare au Kipruto Ruto. Yote ni majina yangu, bila kusahau Wasomali wananitambua kwa jina la Mahiare au Faraha. Makofi. Mambo ni mengi majirani, popote mlipo, pale ambapo Wanawake wawili waliowahi kuchangia mwanaume mmoja aitwaye Samiri na wanawake wao akiwepo Sabrina na mwenzie aitwaye Hanabenta waungana. Yasemekana taarifa za ndani kwamba wawili hawa waungana ili kumwangamiza au kumkandamiza shetani baada ya kuwaingilia na kuwakojolea bila malipo na kuwaacha kama watu ambao hawaeleweki. Majirani wanawake hao wajitokeza na kudai kwamba liwalo na liwe, this time around lazima tuvurute hiyo pua ya huyo Samira na kuipeleka mpaka Kisii iweze kutahiriwa. Baada ya hapo vita vilikuwa vingi pale ambapo wanawake hao wawili walipoamua kuingilia kati wakaongea maneno yafuatayo. Twende tukiendaga
Huyo Gilo nilimtext nikamwambia hiyo pete ni ya Nancy.
hapo.
Eh.
Unaijua pete,
Hiyo ni si unaijua Sabrina, si ni yenye Nancy alinyang'anywa.
pete ya laana.
Eh, mimi nilisema hii ni pete ya ex wake Nancy. Eh, kwani kuna
Kumbe
Kwa hivyo hiyo ni pete ya ajabu.
chini? Hiyo pete ni ya Nancy.
ile ya ndoa.
We?
Eh. Eh.
Huyo mwingine mwenye anaongea alitoa mimba ya miezi 7.
Mama.
Sisi tunazaa.
Miezi 7. Alafu ananichamba na mimi niko na mtoto na Sabrina uko na mimba yako hapo.
Alitoa mimba ya miezi 7.
Mtu anakuchamba na ametoa mimba ya miezi 7.
Ala.
Eh, atukome.
Tapuru.
7 months alikuwa karibu kutoa.
Na ni sister yake, kwanza huyo sister yake ndo alimsaidia kutoa. Sister yake alikuwa ameniambia nitoe. Sister yake alikuwa ameniambia nitoe wakati nilikataa.
Na alikuwa kupake.
Eh, alikuwa ameniambia tia ametoa mimba mingi sana, ati atanisaidia kutoa mimba.
Mimi namjua vizuri.
Nikamwambia mimi sitoi, niko ready kuzaa. Ndio akaanza kunitext ati ataninunulia vitu za mtoto. Hadi birthday yangu alikuwa ametext birthday yangu. Ati birthday yangu atanitumanishia gift. Clock it, niko na mtoto jamani. Alitoa mimba ya miezi 7 akadanganya ati alipigwa. Alitoa.
Kumbe.
He, anatuchamba Sabrina ako na mimba yake hapo, mimi niko na mtoto.
Alitoa hakupigwa.
Eh, jamani, clock it.
Eri hata sio wenye tuleta kwa baba wao
Eh, hata ni nani mwenye alizaa akapelekea baba. Huyo.
Taarifa zasemekana kwamba ndoa iliyofanyika hiyo na pete aliyovishwa bibi harusi, ukipenda mwite Gilo Gilongo, pete hiyo ni ya mwanamke aitwaye Nancy aliyowahi kuwa kimapenzi na huyo aitwaye Samira au dada Samira, pua kama makende ya nyoka. Na hapo hapo yasemekana kwamba siri za ndani zafunguka na kudai kwamba aliwahi kutoa mimba juzi kati, 2 months ago kwa kizungu, alitoa mimba ya miezi 7. Huyo ni mtoto mwenye mapua na macho na masikio yajayo yanafurahisha. Hapo hapo majirani tukapata taarifa kwamba ni Hani mwenyewe akaingia kati akadai kwamba aheri yake yeye aliamua kuchukua mtoto wake, hakuwahi kuua mtoto, alipeleka kwa baba mtoto. Makofi kwa wanawake ambao wameungana kuamua kumuua shetani au kumkandamiza shetani. Kuliendelea kuchangamka, mambo yakawa ni mengi. Taarifa kamili kwenda mbele kwa mbele.
So these are my friends. Na si mabibi wake by the way, hawajavalishwa pete.
Aha.
Wewe, mimi ni bibi ya Kiazara Culture.
Kiazara.
Hakuna bibi ya Samira hapa. Hakuna mwenye anaweza afford hapa juu.
Sasa mimi never mind unani advice na mimi ni mtu mzima, msichana mkubwa na akili zake hivi unani advice aje?
Ala. Haya mambo ni mazito.
Mimi I'm okay. I'm just fine.
Na baada ya hapo pua kubwa au dada Samira alipoamua kuwavuruga na kudai kwamba moja kwa moja, thank you my darling, na kudai kwamba eti maeksi wake wana matiti makubwa kama soksi za wachawi. Hapo hapo ndipo majirani walipokimbia haraka haraka na hasira wakafika kwa Gilo Gilongo. Ndipo Gilo alipoletwa, majirani utatoroka. Tuka combination maziwa au matiti, tukakuta Gilo ana matiti makubwa kuliko maeksi wa zamani. Tukajiuliza which is which, dunia inaelekea wapi? Sisi ni akina nani? Mamu nyamanza, nyamunya mamu nyamanza, twende nalo. Huku tukisikia mambo ya clock it, aheri ya yeye alizaa kuliko wale ambao wametoa mimba. Mali ya Kibe ana mengi ya kuzungumza kutokana na taarifa zaidi ya kile ambacho kinaendelea hapa kwa mtandao.
Chai ya papachunia, papachunia. Tunaikunywa hata ikiwa baridi, tunakunywa chai ya papachunia. Apende akatae, tunaikunywa. Hatuna kukontroli, usikupali, sikupali mtu akupepe ufara. Pika hiyo usura, pika kabisa, tandika. Chai tunakunywa mbilikimo oye.
Time around hakuna kuachana, sawa? Glo, huyo ni bwana wako, kaa na yeye.
Akupiga.
Wewe ndo unaweza deal tu na huyo mtu, sisi hatuwezi, tuta support mpaka muuane.
Hey.
Si mlisema aitu, aitu. Aendeleeni kwa aitu hapo mpaka kiama. Huo ni bwana yako, usiachane na yeye. Tumechoka kuanikwa na nimeenda.
Mambo ni mengi majirani, masaa ni machache. Hapo ni Malia Kibe akiongeza chumvi na sukari, akisema lazima upigwe jikute jehanamu bila kufa. Hapo ulipo, kabla hatujaendelea, naomba uweze kunifollow kwa akaunti iliyopo hapa na akaunti nyingine, ili usipitwe masaa ni masaa kama haya. Hakikisha unanifollow haraka sana, na ukifollow kuanzia MVP kushuka mpaka chini. Make sure you guys follow each other, maisha ni mafupi. Aidha, dada Samira aliamua kuzungumza maneno ambayo yametikisa dunia kutokana na taarifa ambayo imeletwa. Samira, chukua mic.
Waambie waache kunisumbua. Babe, si ndio hii na set Facebook.
Pia wewe focus kwa bwanako. Why are you setting your Facebook right now when you are talking to your husband? You have no respect at all. Hey.
Ndoa.
Pia hiyo pia ananipepa maembe ama?
Ala.
Hey.
Bibi harusi.
Yeah, mwambie ni captain. Sasa mkanyaga hadi anishangaa. Ni focus. Why is Unasema no respect ukweli. Why are you setting any Facebook? Why is Facebook important to you? In fact, wacha tuulizie. Why is Facebook important to you when you are here with your husband? Nimefanya makosa kukupandisha huku. Wacha tumgombanishe kidogo. Have I done a mistake?
Ai baby, hapana.
Okay, do not repeat that mistake again. Niko hapa then you are doing other things.
It's the red flag.
Okay.
Okay, don't do that. We don't tolerate that.
Najua babe wana record.
Wacha wa record. Si ni ukweli. Hiyo nao wa record. Wa record kabisa. I will never tolerate that kind of nonsense. If you are here with me, you are here with me.
Hey.
Stay with me. Talk to me. Why would you be here with me and you are doing other nonsense? For what?
Okay.
Wewe tu sema I'm sorry na uachane nayo.
I'm sorry.
Hii ni ndoa.
Yeah, I love you, baby.
Love you.
I love you too.
Not here caller. Ah, Kiki, nitakublock by the way, wacha niblock Kiki. Kama Kiki anaweza kuja kuniambia chenye I'm supposed to do with my wife, then I have to block her. Ndio akuwe akitazama kutoka huku.
Tuko TikTok live.
Shemeji.
Nimemblock. Ah, nimemblock hata kuja kwa live yangu tena. Me, I don't need anybody to tell me how to talk to my wife.
Eh?
Aenda aambie mtu mwingine, si mimi.
Hii ni ndoa, ni ndoa.
She's my wife. Mimi Kiki is not my wife. I have no relationship with Kiki. She's my sister-in-law. And I respect her.
Hii too much.
I respect her and I love her so much, but she should never come here to tell me that what I should do with my wife. So kama hivyo ndio anataka kuniambia, aenda ambie sister yake, si mimi.
Eh? Hii ni ndoano.
Si, babe, mimi sijakugombeza. We are having fun. We are just having a good time together.
Fun. Which fun?
I don't have a time with my wife.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Jirani, ukisikia hapo ni vita vya ndani kwa ndani, pale ambapo dada Samira mwenye pua ndefu kama kipoche manyoya cha jogoo aamua kufunguka na kumdhalilisha mpenzi wake au mke wake aliyemwoa ndoa ya viwansi na kuanza kumwita bebi, na baadaye aliyekuwa ni shemeji aka Kiki the Queen Diplomat akanyagwa na kutupwa shakahola, sijui anapumua au hapumui. Woto woto kwenye mood, tafadhali mlete rembo, mlete hapo. Watu wengi wamwandama Madam Boss, ukipenda mwite Madam Akothee, na kumuuliza tatizo ni nini, ili kuwaje kuwaje kwa mapenzi mlokuwa mnapendana wewe na Nelly, what happened? Mambo mengi yanaongeleka chini ya maji ambayo si mazuri, sitoweza kuyazungumzia hapa, lakini tusikilize Akothee anajibu kitu gani.
I wish him all the best. Hapa kwangu kuna mafibroids. Hatujakosana, sijui someone cheated on who. No, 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 no. Hatujapigana, kugombana.
I wish him all the best. Hapa kwangu kuna mafibroids.
Tuendelee, sitaki kesi. Mambo ni mengi, masaa ni machache, hivyo hivyo ulivyosikia ndo hivyo. Tukiendelea, mambo yanazidi kuchangamka, moto unazidi kuwaka. Majirani changamkeni, mwanadada mwimba injili aitwaye Rose Muhando finally apata mume. Taarifa kamili zinasemekana kwamba pasta kutoka Kayole aamua kumuoa au kumkaribisha kimahaba, kimapenzi aliyekuwa au ambaye ni mwanadada mwimba injili nchini Tanzania na kuoana na kudai kwamba hivi karibuni tutakaribishwa na mimi pia nikiitwa Kayole nende kanisani kushuhudia ndoa kama mwanahabari kamili au mleta chai, lazima nikakusanye tujue hao wawili, pasta yeye na Rose Muhando walikutana vipi, walikutana wapi, ilikuwaje kuwaje. Watu wa Kayole mpigie Mungu makofi. Baada ya kufuatilia zaidi, pasta alikuwa na mengi ya kuzungumza yafuatayo, akidai kwamba hataki kuona mtu wa aina yoyote akimsogelea Rose Muhando kwa sababu ametoka soko na huyo ni wa kwake wa milele. Woto woto mlete pasta.
Nusu Tanzania, walio na hekima waelewe. Wale wanaume wa kanisa hili tafadhali msimu approach Rose. Rose ashachukuliwa. Ai. Amen. Rose ashachukuliwa.
Kwa hivyo
Sijasema kitu.
Hii kanisa.
Rose ni Mbaluya saizi. Amen. Yamekuwa chini ya maji lakini nabii.
Harusi tunayo hatuna?
Harusi tunayo.
Harusi tunayo hatuna?
Harusi tunayo, Mr.
Sijaona. Harusi tunayo hatuna?
Harusi tunayo. Hausikii? Harusi tunayo.
Actually,
kiongozi wangu, tukipata kibali.
Actually ni mambo yalianza zamani, lakini leo Mungu ameamua.
Amen.
Mahari ishapelekwa, kila kitu kimemalizika.
Really?
So sio jambo la kujificha tena. Ameniambia ni nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza unasema acha niimbe. Ala. Yaani yale Mungu amenifanyia. Nakumbuka tukienda Tanzania was 2023 for dowry. Nilipigiwa simu kutoka State House wakasema it is Kenya marrying Tanzania. And
tunasema congratulations pastor kumuoa pastor kuweza kumuoa Rose Muhando. Tunasema Mungu awabariki sana, Mungu awazidishie ndoa yenu iwe ndoa ya uhakika, isiwe ndoa ya mushkila na mambo mengine ambayo si mazuri kama inavyosemekana. Tuwapigie makofi by the way, congratulations to them. Kunazidi kuwaka, kunazidi kuchangamka majirani. Kiki the Queen aamua kumwanika Hannah Benta na kuja na video au na chati mbalimbali akimwita Hannah Benta ni ombaomba, aliwahi kumuomba na vitu vingi sana. Ripoti wetu zaidi hatuna mengi, yeye ndo atueleze ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hannah amekuwaje ombaomba na ilikuwaje kuwaje baada ya Hannah Benta kumwambia kwamba alibembelezwa na Kiki kutoa mimba alikataa. Leo hii sasa kibao cha mbadilikia. Mwanahabari tupe kamili sasa tuletee.
Kuna screenshots nimeona zimepostiwa za Hannah Benta akiwa amechat na mwanamke fulani. I don't want to mention the name because amemwanika huku TikTok, anasema ati Hannah Benta ni beggar. It's okay. Akodi Ukisoma hizo chats from the nimesoma kuanzia juu mpaka chini, tena nilikuwa na zoom, tena pia na screenshot, tena pia naileta na pause kwanza niangalie vizuri. Na according venye nimeona hizo chat, this woman mwenye ameanika Anna Benta, inakaa yeye ndo alitafuta Anna Benta. Alafu ukiona conversation yao ni wao walikuwa wanampromise watambuyia gifts. Nimeona hadi bed ya mtoto. Kwanza actually vile walijua, so it seems walijua dada yao ana date na Papa Junior. So wakaamua, sijui walikuwa na nia gani. Wao ndo wanajua walikuwa wanataka kufanyia Anna Benta nini. Sincerely speaking, ukisoma hizo chat, they had a reason kwa nini walikuwa wamemtafuta. Wao ndo walimtafuta, alafu wakaanza kumpromise gifts, sijui nini nini, wanamwambia mara atambuyia kitanda nini ya kitanda, kitanda ya mtoto, sijui inaitwa baby crib. Watambuyia crib ya mtoto, sijui watabuy nini. Mara anamzungusha hadi nimeona mpaka wamemtuma hadi kwa Nila shop. Ameenda kwa duka kununua nguo za mtoto, sijui ni nguo ama ni hizo vitanda ama ni trolley ama ni nini. Ni vitu mingi zenye walikuwa wanampromise. And then anajua alikuwa desperate na ameona watu wana nini, wanataka kumpea kitu, and of course TikTok huku tunaomba omba, hakuna mtu aombi, hata mwenye ako na doa anaomba. Hakuna mtu ajimarket, hata mwenye anauza hiyo ni kuomba, mwenye anauza vitu zake hiyo ni kuomba sales, si ndio? So Ana alikuwa anawakumbusha tu, anawakumbusha tu, wanamzungusha mpaka nimeona ingine hadi ameenda Nila shop at usiku. Ati anamwambia I'm not the one who is going to pay, my sister is going to pay, sijui ni yeye atakuja naye. And then hiyo ilikuwa Oktoba, hiyo conversation mwisho after amemzungusha, Ana anampigia, Ana anamtext, anam blue tick hivyo.
Imagine.
Kuna nini, kuna after October 29, November, one week later, November tarehe 5, ndo ameandika, ndo wanamwambia kama ashawambia nimenunua, Ana amemwambia acha nini tu nayo nimenunua, ni ukweli alikuwa amenunua.
Mewachoka.
Wanaanza kumwambia tulikuwa tununua, so turudishe ahama. Ushaiona hiyo kitu, mtu amekupromise kitu and then anakwambia, ukishamwambia umeipata, anaanza kuambia urudishe ama anamuignore. Alafu mwisho hiyo conversation after amemwambia ashanunua, Ana anamwambia I knew it was lies.
Katili.
Na nikikumbuka vizuri, I think hiyo November hapo ndio wali announce wana date na Papa Junior dada yao.
Hakuna asiyeomba.
So hatujui ni nini ilikuwa inaendelea.
Nani asiyeomba hapa?
Wao tu ndo walikuwa wanatafuta Ana, vile nimeona. It's not like napenda Ana sana na mprevent ama nini, lakini kama uko na akili ukisoma hizo conversation hapo, Ana is not a beggar.
Watu ni wabaya.
Na hakuna mtu, hata nyinyi, hata ikuwe nani, kuna mtu hapa ashaipromisiwa na pesa hata kama kona akakosa kukumbusha mwenye alimpromise.
Lazima nikumbushe.
Kuna mtu ashaipromisiwa kitu kizuri alafu ukose kurudisha mwenye amempromise.
Lazima nikumbushe.
Mi kitu nimeona hapo, sijaona Ana ati beg please buy, please buy, ama akiwaambia nataka mnibuyie, ama akiinsist. Wao ndo walikuja na they are going to gift him, to gift her, that is.
Kiki ni nyoka.
So mi nimesoma kila kitu, sijui hapo ni wapi mnaona mnasema eti Ana ni beggar, sijui nini nini. Hebu watch your mouth na hizo nini zenu, captions zenu za zenye hazi make sense. Nimesoma kila kitu, but according to ni the same na mimi, sijui nitasema aje. Yaani nitasema aje, ni kuwe na co-wife na nikikuwa na co-wife ama nikuwe na date mtu aliachana na ex, najua na junior hivyo nitume dadangu, hata kama sitamtuma, but dadangu juu wanamjua, waanze kumchokoza tu, ndio at the end of the day wakuje wamharibie jina because I'm dating the man ama I'm planning to date the man. Hiyo ndio kitu yenye nimeona. So sijaelewa hapo huyu dada wao mkubwa mwenye alikuwa na promise sana hizo gifts alikuwa na nia gani? Guys, before you judge a book, angalia ndani, usijudge na cover. Angalieni hizo chat vizuri. Yes, it's Anna Benta tumeona.
Thank you my darling sweetheart.
Na ni hizo vitu. Wao wenyewe ndio walimpromise. Utakosaje mtu akikupromise kitu utakosa kumkumbusha? Even if you have money.
Thank you so much. God bless you.
Hata kama uko na pesa utakosa kumkumbusha. Guys, hebu fikiri.
Nani asiyeomba? Nani asiyeomba kwa mtandao huu? Bwana, msitupime bangi. Kila mmoja anaomba na ana haki ya kuomba. Mwisho wa siku msije kupromisi watu, baadaye wakija kuwakumbusha eti wanawaomba. Mnajifanya matajiri, lakini huku chini ya maji mnalia. Kila mtu ni ombaomba hapa kwa platform. Yes, hakuna tajiri wala maskini, wote ni equal. Tofauti anaijua Mungu peke yake.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Pesh Musau aamua kufunga safari kutoka Germany mpaka London na kusafiri moja kwa moja kuelekea huko Amerika. Majirani, nasemekana usiku wa jana kuamkia leo ni kutombana. Watoto tokeni hapa, tokeni hapa. Watoto tokeni hapa, wazazi vaeni earphone. Inasemekana kwamba Big Daddy na Peshi wamekutana, ni mambo ya kufinyana, ni mambo ya mitombano, mitombano, milambano. Yani kiujumla inasemekana mpaka kitanda kilivunjika jana. Kwa namna Peshi alivyokuwa anaruka kitaichi taichi, anamvamia Big Daddy namna hii, na anataka kumshika kidogo kidogo. Big Daddy unaambiwa msumari wa kitanda umemgonga kwenye upara, na kwa sasa wanatafuta daktari wa nyumbani wakuja kujua namna tamtibia. Inasemekana wawili hao wanapeana mapenzi ambayo si ya kawaida, mapenzi ya nyuki na asali. Inasemekana kwamba ma exes wote wa Big Daddy wapo kumwangalia Peshi namna hii hapa, na inasemekana pia Peshi mwenyewe miwani yake imepasuka upande wa kushoto, maana unaambiwa Big Daddy amempatia mabusu motomoto. Tujiandae, kuna chai nzito inakuja, kwa sababu haiwezekani mtu akatoka Germany mpaka US kwa kufuata mboro ikawa ni kawaida. So mambo ni mengi, tusubiri, mambo ni mengi watatupatia. Tunapenda muweze kutupatia pressure, mtupeleke huku, mtupeleke huku, as long as tusije kuwakuta Telegram, kwa sababu tukiwakuta Telegram tutakuja hapa tukicheka na tukienda nalo. Baada ya hapo Big Daddy ameconfirm na kitueleza kinachoendelea huko. Big Daddy, mic kwako.
Mama yangu. Game over.
Yaani Bigi hii haiko.
Eh?
Mama yangu. Game over.
Yaani Bigi.
Majirani, kama mnavyoona ni Peshi Musau akiambatana Big Daddy, huku amelaliana kifuani akimshikashika ndevu za plastiki, huku akibusu kipara, utafikiri ndugu wa marehemu. Yajayo yanafurahisha. Woto woto kwenye mudi, kama inawezekana, kama haipo twende tukiendaga. Ni kubaya, ni kubaya majirani, yajayo yanafurahisha. Kwa ujumla, yajayo ni mengi, twende na mtaratara wa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Life is too short. Jirani, na kueleza kwamba ukipata nafasi ya kufurahi, nafasi ya kucheka, make sure unaitumia vizuri. Life is too short guys. Watu wengi ambao wako karibu na wewe wanatamani kukuona ukitoka machozi ukilia. Hakikisha unatikisa hiyo kitu makofi. Cheza. Enjoy life the living, kizungu hicho. Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Pastor Kanyari aingilia kati baada ya watoto wake kutoka nchini UK au England na kutua Nairobi. Mambo mengi yasemekana kwa mitandao. Kwa nini watoto wamerudi? Kanyari amekuwa na mengi ya kueleza na kudai kwamba watoto wake wamerudi, lakini walikuwa hawataki kurudi kwa sababu ya namna hawataki maneno maneno ya watu wa Kenya ambao wanazungumzia kuhusu watoto na makubaliano yao. Kanyari anatueleza kwamba watoto wataendelea kuishi na Tash kwa sababu tofauti zao zimeisha kwa sasa, na akadai kwamba watoto kwa sasa wanaenda boarding, lakini wakirudi watakuwa wanaishi kwa Tash na yeye ndo atalipa renti kila kitu. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Pastor Kanyari, chukua mic.
Watoto wamerudi Kenya, niliwalipia ticket wakaenda UK na wakapumzika akili. Sasa wamerudi Kenya, hawakuwataka sana kurudi Kenya kwa sababu najua Wakenya wanashinda wakiongelelea mambo ya mama yao na hiyo stress inawasumbua, lakini nikawaforce nikawaambia warudi. Saa hiyo siko na wao, wako na Tash na hatuna vita kubwa na Tash, that's why nimeruhusu wakae huko, maana Tash si adui yangu. Tayari nimewarudisha shule, nimewalipia school fees term mbili, two times nimelipa school fees na everything is going on, kila kitu kinaendelea vizuri. Watoto very soon tutakaa na wao, lakini saa hii wacha wakae shuleni kwanza na wakae na Tash.
Wow.
Hii mwaka nilikuwa nioe, lakini sijapata mtu wa kuoa. Unajua mapenzi ni roho. Wakati nilioa Betty Bayo tulipatana tukapendana.
Kawera.
Sasa mimi sijapata mtu wa kupenda. Sasa siku ile nitapata mtu ajitokeze, atoke Facebook, atoke TikTok, akuja anitembelee, roho ishikane. Tutaoana tu na mtaona harusi katika mimi siwezi kusema test yangu, lakini Napenda, I just love small people, not big people.
Kawera.
Sipendi watu wakubwa sana, nono sana. Nataka na mimi ni mnono sasa, plus mnono mwenzangu itakuwa mission impossible.
Kwa hiyo DM yako iko open kabisa, watu wa
Yeah, DM iko open, videos ya unaweza DM na itakuwa poa.
Haya, Papa Chunya.
Hapo hapo mambo ni mengi pale ambapo Pasta Kanyari akidai kwamba anatafuta mchumba au mke wa kuoa, akijiuliza unapenda mke wa aina gani? Anapenda mwanamke vipotable, mwanamke mdogo mdogo, kwa sababu yeye ni kanono, hawezi kuoa kanono mwenzake. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, na kwa hesabu hiyo yasemekana kwamba Kawira hayupo popote katika hii competition. Sasa Pasta Kanyari na huyu alituibia gani nani huyu? Na Rich Kamunge, je, ulipita tu ulionja ukiendaga? Na hiyo uliwezaje kumnyanyua Rich Kamunge alivyokuwa mrefu na mnene mnene? Kaka Wera nafikiri kuna katandika kama mbuzi, mbuzi kagoma kwenda. Unakainua kainuka sio umekachoka. Mambo ni mengi, mambo ni mukide mukide, hakuna kuchelewa, hakuna kubangaiza, mambo yanazidi kuchangamka. Majirani, amkeni, amkeni, tupate tangazo ndani ya studio. Prince Mwiti AKM Pasuka Macho ana taarifa zaidi kwa neno la leo kuhusu marafiki wa mitandao. Mwiti, pokea mic.
And there is this kind of people you should fear. These people who call themselves your friend, but they hang around your enemies. You are calling yourself my friend, but you are hanging around my enemies, the people that I don't like. There is something so wrong with you. You are even worse than that enemy.
Rudia.
And there is this kind of people you should fear. These people who call themselves your friend, but they hang around your enemies.
Hapo.
You are calling yourself my friend, but you are hanging around my enemies, the people that I don't like. There is something so wrong with you. You are even worse than that enemy.
Mwiti, rudia ya mwisho.
And there is this kind of people you should fear. These people who call themselves your friend, but they hang around your enemies. You are calling yourself my friend, but you are hanging around my enemies, the people that I don't like. There is something so wrong with you. You are even worse than that enemy.
Asante sana Mwiti AKM Pasuka Macho kwa taarifa zaidi. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Siku zote ukiona rafiki yako ana hangout na adui yako, jirani kaa pembeni, kwa sababu yawezekana huyo akawa ni adui kuliko maadui zako wote duniani. Hayo ni maneno kutoka huko kwa Prince Mwiti AKM Pasuka Macho. Aidha, ni mwanamke huyo aitwaye Cindy aka Malawa kizamani, mmiliki wa hari ya mama kuzikazika, amua kuingia kati na kudai kwamba penzi lake halijawahi kuisha kwa mpenzi wake wa zamani aitwaye Broki Broki the First au King Master, na kudai kwamba bado anamfeel, bado anahisi kwamba duniani wataonana au akhera, na wahuku wakitupia na maneno ambayo si mazuri, na inasemekana kwamba usiku wa manane Cindy anaota akikimbizwa baada ya kunyoa nywele zote na kuzitupa kwa choo kwa namna alivyoambiwa na mganga kutoka Lahore. Lahore huko kwenye mpaka wa Uganda. Inasemekana kwamba ndipo walipomwambia kwamba lazima anyoe nywele kwa sababu mambo yake yameshamharibikia na masharti akayakosea, akazitupa kwa choo. Kiujumla, akilala anaotwa, anafukuzwa na majini na mashetani. Kiujumla mambo si mazuri. Woto woto mlete.
It will take you like 2 years because I know one year is going, next year is two, one year. Broki, you will just heal. It's a matter of time. But I don't think, because hata caption zako za video unaandika tu sijui ni unanifikirianga every time. Huyu mwanaume ananifikirianga sana. Akiandika tu caption lazima aweke kitu yenye ina nini. This man.
Broki.
Ukiona tu yule Don Gray.
Tapuru guys, tapuru.
Hajawahi move. Kwani nafanyanga mimi napendanga tu machama. I just love a man too much. Na mimi nikiwa na mwanaume nataka tu akuwe wangu peke yangu.
Ulisikia wapi?
Na hiyo time yenye guys nataka Ukuwe wangu peke yangu na unicheze, lakini mi ndio nilikufukuza. Nilimfukuza juu nilikuwa na ball. Mimi guys, nilikuwa na ball na ku understand ni ball. Nilikufukuza heal tu. Nilitoa ball, vitu ziliendelea vizuri, ulipata mumama. Mi nimeolewa sasa niko kwa ndoa. Just move on baby. Move on. Move on. Eh? Move on.
Ni kama ako
Move on baby.
anapitia magumu, anapitia magumu.
Move on. Move on. Master family, move on. Kwani an gi ich kendo? Kwani kuna mimba? Guys, oneni mdomo yangu.
Eh?
Ni mimba ni wiki ngapi? Wiki moja.
It's too much information.
Nipige hesabu.
Haya mambo ni mazito.
Sasa ni 2 week, one week.
Wiki tena mimba nyingine?
No, I can't get pregnant.
Kwani wewe nani? Ana hawa watoto na mimba za kila wiki.
Si utatoa tu. Eh, nitatoa babes. Bora ni tumbo yangu. Inakuhusia nini nikitoa? Broki. Move to on Broki Broki. I gave you sweet name. I gave you fame. Hata au koloa wako wanakutambua. Nilikuokota. Na zingine fikirianga hivyo. I'm your destiny helper by the way. I made you your. Mi ndio nimefanya sahi hata huko kwa hizo mahoteli. And I'm happy for you. Hakuna hata siku nimeingia TikTok hapa nimesema sijui I'm not happy for you. I am just happy for you. Heal tu.
Heal tena.
Mimi hadi na struggle tu na life yangu, imagine.
Si wewe unachukua.
I'm just struggling with my life, bro. Kisawa?
Ala.
I made you you are and I'm happy.
Eh.
I am happy. So we move to on. Nimekuja kwa Kolo na niambia niende nidinywe. Masaa imefika. Nikakuambia ile kali imekuuma. Nikakuwekea moja tu hati.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, moto unazidi kuwaka, mambo yanazidi kuchangamka pale ambapo Kadama amua kukimbilia YouTube na kufungua huku akitafuta filter zikimkosa, mwisho wa siku akimbia na kujipaka mafuta ya jogoo ili aweze kuonekana. Kidogo kidogo walipomwambia kwamba anafanana na zombi huko YouTube, afunga YouTube haraka sana na kurudi TikTok kwa sababu huko YouTube mambo ni mengi. Kadama, tupatie yajayo huko.
Mimi ndio YouTuber. Hakuna filter kwa YouTube. Unajua hata nyinyi msiniletee by the way. Msiniletee watu wa YouTube ati hakuna filter. Na hii YouTube kweli nakaa vibaya. Wacha nikajipake hata Vaseline. YouTube iko na maneno. Mtu huwezi kukaa vizuri YouTube.
Haki dunia na maneno. Haki YouTuber wewe. Ururu. Baada ya hapo majirani amua kuingilia kati na kuomba aweze kujipaka mafuta huku labda filter itajitokeza, ndipo alipokimbia. Naomba tupate matangazo ya kiserikali. Ruto, Rais Ruto mheshimiwa akipea wananchi wote wote, mkaribishe Rais Ruto aweze kutupa ujumbe wa leo.
Kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one term nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri?
Tuko pamoja.
Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu?
Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa, si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara, mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa.
Na hiyo tisi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hayo ni maneno ya hapa na pale ambayo yana trendi kwenye mitandao ya kijamii. Rais Ruto akizungumza na watu wake. Vita kali yaibuka. Majirani amkeni, kumekucha. Vita kubwa yaingilia kati ya magunzi wawili akiwepo Anko Dhadhadhadha aka Ulimi Mzito na Mwakio aka Mwampwisi Mashavu Dodododo, waamua kupigana kuvuana nguo wawili hawa, kisa na mkasa hakijulikani, labda mpaka pale watakapokutana monchwari one by one. Woto woto walete walete wachafue.
TikTok.
Kwenda huko kabisa, chokora wewe,
Malaya wewe. Umenona na pesa za TikTok, unaniambia nini wewe ghasia? Kumanyoko ndakutusi kuma la mamako msenge. Mamako malaya. Na hakuna kitu utanifanya.
Takataka,
Malaya wewe, tulikujengea choo na utaniambia kitu wewe. Mama yako anakunywa choo ya TikTok.
Takataka wewe.
We malaya unakunywa kwa choo ya TikTok. Mamako anakunywa choo ya TikTok. Wewe mamako lazima tumtombe wewe.
Kwanza Mimi ndiye Sichezi na wewe na
Wewe mamako lazima nimtombe. Wewe wacha nikwambie, mamako lazima nimtombe wewe.
Si lazima nicheze na wewe, takataka wewe.
Huyu ameniblock, amenimute. Na Tunaenda tit for tat.
Enda kachangiwe fruits huko. Ghasia wewe.
Hivyo ndio inafaa.
Mimi ndiye nilituma Tuko pamoja.
Mamake lazima tumtombe huyu. Hakuna vile atakuwa anachangiwa choo na watu wa TikTok tumwache. Lazima tuone kuma ya mama yake yenye ambayo imejaa mavuzi meupe. Malaya mshenzi. Mwangalie vile amenoneshwa na pesa ya TikTok huyu motherfucker. Mwangalieni vile amekuwa na kichwa kikubwa kama uboo, kama makende ya baba yake mwenye ambaye hamjui. Kuma la mamako msenge, mwana haramu. Umekunywa pesa za TikTok mpaka umekaa huku. Ujiangalie mama, unanona TikTok. Wala shame. Malaya mkubwa wewe. Ati wakati unafika age yangu. Uko na age gani wewe?
Alichoka kutafuta kuma na torch.
Bwana yako malaya ameshindwa kukulea. Keitumas ameshindwa kukulea.
Johnson alikushika
Kumanyoko huko mwana haramu, mdomo mkubwa wewe. Hakuna kitu unaweza niambia wewe. Yaani wewe hata una adabu, mtu unakaa Ulaya, unakuja unaleta mama yako tumchangie choo. Mama yako huyu hapa. Ngoja nikuonyeshe mamako wewe malaya mbwa wewe. Shosho. Ngojeni muone.
Wewe unadeal watoto wadogo kuliko hata mtoto wako, umbwa wewe. Takataka. Ghasia wewe. Bye.
Huyu mamako huyu malaya huyu tumemjengea choo. Huyu mamako malaya huyu tumemjengea choo mbwa wewe.
Mtu anatoka
Huyu mamako huyu tutamtomba huyu mpaka tumtie uboko mamako mbwa wewe. Maskini mkubwa wa Germany. Mamako mwenye sura mbaya kama matako. Nikwambia utaondoka hapa. Bloody fucking. Unatoroka mamako. Unatoroka mamako mwenye ambaye anavaa fililinda. Mamako anavaa fililinda, unaniambia nini?
Mambo ni mengi, masando kama hayo. Ukistaajabu makende ya rafumuli utakuta yapita kioi Telegram, woto woto kwenye mudi. Muda, nina muda mchache, lakini kwa kile ambacho kinaendelea sasa, mudi inabadilika. Jana kama kawaida niliwaambia kwamba no, it's too early. Mbona ondoka mapema saa hizi? It's too early. Jana kama kawaida nilisema watu lazima wapigane tujue masiri yote. Nikamwambia Diana, hakikisha unaingia chini ya kitanda utuletee siri zote za Magidhacha, namna anavyokojoa kitandani, namna ni mwizi wa simu na kila kitu. Hatimaye waliweza kunisikiliza, wamefanya kama nilivyowaomba. Na Magidhacha kama kawaida naye ameenda mwisho wa siku akatuletea kwamba Diana ni mpishi wa chakula ambacho kina sumu. Mwisho wa siku mambo ni mengi sana ambayo yameongeleka. Nataka kuwapa hii taarifa kamili tukiendaga mwisho wa siku, lakini kwenye hii jambo lote ambalo limeletwa kuna kitu ambacho Diana umesema uongo. Tukiendelea, Acha kutafuta, piganeni vita zenu nyenyewe kwa wenyewe, but wacha kutafuta sympathy. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Najua kila mtu katika hii vita ana nafasi yake, ana mtu wake, lakini mimi sina mtu aina yoyote. Kazi yangu ni kunywa chai yenu. Lakini Diana, kuna mahali umedanganya, umesema kwamba eti Mtaratara alikuja nyumbani kwako akanipatia video za kwako. No, wacha maneno, wacha uongo, wacha longolongo madamu. Usiniingize kwenye vita zako. Umenitaja mara kadhaa sana yani. Mimi sipo kwenye haya mambo yenu. Na mkitaka nije nitakuja vizuri, nitakuja mzima mzima. Tafadhali. Kila mtu apigane vita zake. Mi vita zangu haziishagi. Zinachukua miaka na miaka mpaka nimalize yani. Mungu anikate miguu kama nimekaa hapa au ninyanyuke nife. Umesema uongo kabisa yani. Sina communication na huyo Mtaratara, umemsemea uongo. Labda ni kwa sababu unapigana vita kwa mambo yenu, lakini kumuingiza hapo eti alinipatia hichi alinipatia hivi, no way, no fucking way. Huo ni uongo, uongo, uongo. Na kama unaojua ni ukweli, kwani polisi wasimkamate Mtaratara wamweke ndani? Kwa nini aje nyumbani kwako kama ni ukweli? Kwa nini wasimchukua wamweke chini ya ulinzi? Vitu vingine tumeni akili, si maneno ya mtandao na kutokuwa na action. Action ni muhimu kuliko kupiga makelele makelele kwenye mitandao yani. Tafadhali muache kunitaja kwenye upumbavu wenu. Chai zenu ambazo hazieleweki muache kunitaja humo. Mmekuwa mkiniingiza every single time. Nawaonya. Nawaonya. Ni muda wenu wa kupigana sasa. Lakini muache kuniingiza kwenye upumbavu. Kama mna makosa yenu na Mtaratara mtajua nyewe wenyewe, lakini usimwekelee eti mimi na yeye tuna communication, alinipatia si mambo ya nyumbani kwako. Hapana, nilikuja kwako mwenyewe. Na kama uamini, waambie polisi wakupatie. Au mkamate Mtaratara wamfunge miguu na mikono. Najua kwa sasa hivi kuna namna kunavyotumika Mtaratara mumwangushie. Vita zenu sizijui, lakini nazungumzia hapa kwangu ambapo unaniingiza mimi na Mtaratara. Jiheshimu, heshima idumu. Usione chui kainama ukajua amebadilika kuwa paka, au ukajua natunga sheria. Ukimya wangu na mambo mengi sana. Tafadhali, thank you, very important. Ni muda wa kusikiza vita zao namna kunavyoenda, huku tukiwachekelea tukiongeza chumvi na sukari. Maggie Thatcher ndo alianza kufunguka.
Pata hiyo pesa. Mimi sahii nikitaka lawyer, chubulu.
Mpaka.
Dakika moja na imelipwa. So please, hiyo imepita. Mimi hautanishtua na anything. Na hutanijaribu juu wewe ndio ulianza hii vile ulikuja hapa kwa platform ukaenda kupatia kina Abundance chai. Uliniuliza? Si ulienda kuniharibia jina kwa kina Adams D na Abundance?
Oh my God!
Si ulienda kuniharibia jina?
Oh, wait, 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 wait.
Did I talk? I didn't.
No fucking way. My darling, Abuju Buju. Sweetheart darling. Together we gather. Mungu wa mbinguni akuonekanie. Ni nani? Mungu akupe furaha na amani kwenye maisha yako. Akupe hitaji la moyo wako. Akupe mazuri katika hii dunia na kesho akhera. Together we gather. Thank you so much. Oh my fucking days. Thank you. Na hii inanionyesha kwamba watu wangu hawataki mimi nipigane vita. Hawataki, ndio maana yake unaacha mambo yakiendaga ukiendaga. Mungu akubariki sana. Shukran. God bless you. Wow. Wow.
Didn't talk. Umeenda kudanganya ati uliwahi kunipatia 1600.
Together we gather.
Mtaratara, you don't have 1600 to give me. You're broke. You can't. For you to give me 1600, my friend, lazima ufanye kazi at least 28 ama 40 hours. You don't have that money. You can't afford it.
God bless you.
Unasikia? So please, usinijaribu. Mimi hata usijaribu kunithreaten. I am ready for you, my dear. Complete. Mpaka mwisho. Mimi usinilete.
Wewe unaweza tu kuchezea akina Boscan, akina Mintotos, not me. Me, I play a different league. Sawa. Chakula nilideliveria Mtaratara na akasema thank you. Kama mnataka kuona message, let me show you.
Sikia huyo.
Wacha nirudi huku.
Sasa.
Wacha nirudi huku.
Tap, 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 tap the screen to see how.
Let me show you. Let me show you the evidence hapa. Let me show you the evidence. Nakuja na akaunti yangu ingine.
Tapieni mamlari, tapieni mamlari jamani.
Hivi.
Hey S S sasa.
Hii vita ina
We, hii ya Magi tutaikunywa the whole week. Hey, guys.
Mdomo.
Zubeda, unasikiaje?
Utajua ujui. Kuwa mpole.
Inabamba. Kwanza hapo kwa cell nishachukua screenshot.
Hebu niweke big screen.
Kwani Magi alienda jela?
Niweke big screen, niweke big screen na msome messages.
Diana, hapo uliposema kwamba wacheze na mimi, wewe mwenyewe unanijua mimi mwenyewe sichezagi na mbwa. Sicheki na mtu nikavuna mapua ya kende hapa. Nafikiri hapo umenielewa. Mupigane nyi wenyewe kwa wenyewe, lakini wacha kunitolea mifano kwa sababu wewe mwenyewe unanijua. You know me very well. Piganeni muanikane. Na nimependa zaidi nasikia kwamba ati Magi pia ni mwizi wa simu. Hapo napo congratulations. Nasikia ati Magi naye ni mwizi wa simu na wewe pia unapika chakula na ukimcheka Gayeko eti nani mpishi wa chapati, na wewe pia kumbe unapika chakula. So nyani haoni kundule. Ongeza chumvi na sukari muuane.
Niweke big screen. Aya, tutaenda polepole vile iko. First of all, musome hii vitu. Hii ni nini? Hii ni box, ndio mnaona hapa? Hii ni delivery ya Mtaratara, alafu hii sasa ni pesa yenye nilituma kulipa all the deliveries because I had to do it on by air. Cause vile nilikuwa admitted nikachelewa, na vile chakula zilirudishwa na UPS mara ya kwanza ilichelewesha chakula yao na 2 weeks because yes, I delayed with the delivery. Mimi sio mwongo kama hao.
Hey.
I delayed with the delivery because the first order that I sent ili delay kwa gari 'cause kulikuwa na snowstorm, chakula zikaribika. I demanded for a refund because the days before delivery ili mean chakula ingewafikia kama imeharibika. And they are my customers and I value them, so singekubali. So ndio mimi hapa nikafanya delivery tena. Mnaangalia hapa pesa ni ngapi? Pesa ni ngapi hapa? Muangalie yenye nilituma nayo vitu kwa ndege. Mnaona hapa? UPS nikatuma vitu zikaenda hapa. Hii ni nikatumia huyo Mtaratara, ndio hii muone hapa.
Kwa hiyo sasa Diana, kazi za kupika umeacha, no za kufagia hospitali na zile zingine. Anyway, hizi mambo zenu hazinihusu. Kwa sasa hivi umehamia kwenye upishi. Oh, so hapa ni chakula ulitengeneza au ulipika ukasafirishia Mtaratara mpaka huko aliko. Oh, so ndio maana kwa upande wa Mtaratara huko kwa kina Magii wamesema kwamba chakula kilifika huko kinanuka, kingine si kina sumu, mambo yalikuwa ni mengi. Haya mambo yanahitaji uwe na nini? Kinaitwaje? Kuna kibali kile kinahitajika kile. Tofauti na hapo, kwa mambo kama hayo utakuja kupata kesi bure. Utakuja kupata kesi, lazima ujitambulishe, upewe kibali.
Hapa, this is me and I explained everything. Hii ni yake. Unasikia?
Food license.
Haikukuwa makosa yangu, it was beyond me. And this is not the first time I was delivering to her. These are the receipts. And I had to air freight it and paid even extra with my money because I knew this was my customer. This is Mtaratara responding. Musome. Gracie, soma.
Hi, I have received the package at 12:44 p.m. I appreciate. Thank you so much.
Ehe. So now she received a package, which means I delivered. And by the way, I even told them I'm very sorry. Nikatumia Mtaratara message nikamwambia before kulikuwa na delay na delivery. The first time, wacha nikwambie, nilikuwa nimedelay na delivery, niliongea na Mtaratara. Unasikia, akaniambia mpaka rafiki yake ako so annoyed about nini the delivery. Mnaona? My friend is very wondering about the delivery. Voice call.
Msijali, hii ni namba ya Black Forest. Tulikuwa tunaenda kumfanyia kazi ingine. Chai zinakuja ni mingi na Mtaratara ndiye alinitumia namba ya Black Forest. Hiyo hiyo namba mnaona hapo.
Sasa basi, wambea na wadaku hapo wanajiuliza what is going on. Kwa maono yangu sasa, komenti yangu mimi, ishu hii ni vita kati ya Maggie Thatcher na Diana Ross. Watu wengi mnajiuliza, ni maono yangu, ni namna na ni komenti yangu, nina haki ya kuzungumza kile ambacho nakifikiria. Kwa nini Mtaratara ndo amekuwa resource sasa? Kwa nini yeye ndo anaingizwa hapo? Kwa sababu issue ni kwamba Maggie Thatcher, wewe unaniaga kwani mimi na wewe tuna undugu. Ukija hapa nimekwambia uje. Ukitaka kuondoka unaondoka, usiniambie bye. Thank you. Maggie Thatcher na Mtaratara walikuwa ni maadui. Tunasikilizana vizuri, mjue kwa nini Mtaratara anaingizwa kwenye hii vita. Walikuwa ni maadui. Mwisho wa siku Maggie Thatcher alipopata matatizo, Mtaratara akamjia, akamuendea kwenda kumsaidia kumpatia lawyer. So nafikiri kwa upande wa kina Diana, Diana hakupenda ukaribu wao kwa sababu Mtaratara aliwahi kumexpose Maggie na akimsengenya Diana. Sijui mnaelewa vizuri. Mwisho wa siku sasa, this time around, kwa sababu Mtaratara na huyu aitwaye Diana Ross walikuwa in good term, walikuwa wanazungumza vizuri tu. Lakini katika vita ambazo zimetokea kati ya huyu aitwaye Maggie Thatcher na huyu aitwaye Diana Ross, mwisho wa siku Mtaratara ameamua kuchukua sehemu ya kwenda, ameenda upande wa nani? Wa Maggie. So Mtaratara kwenda nafasi kwenda kusimama na upande wa Maggie ilimvuruga Diana Ross kwa sababu hakutegemea. Ni mtu ambaye walikuwa wanaongea chini ya maji. Yaani ni ile kwamba haiwezekani. Huyu mbona kama ni kama rafiki yangu, then ghafla amenigeuka. Ameenda kwa mtu ambaye pia na amenigeuka. So ndio maana kibao kimechange. Ndio maana huu mchezo umebadilika ghafla. Hakukuwa na matatizo. Tatizo lilikuwa kati ya Maggie Thatcher na Diana. Lakini Mtaratara alipoingilia kati kumsupport aliyekuwa Maggie Thatcher ambaye sasa ni adui ya Diana, ndipo Diana alivyochange. Na ataleta vitu vingi kwa sababu ni marafiki, ataleta vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Mtaratara kwa njia ya kumwangamiza Maggie. Na Maggie pia naye akili hauna, wewe pia akili hauna Maggie Thatcher, kwa sababu siku zote ukianza vita usiingize watu ambao ni marafiki zako. Kwa sababu ukianza kuzungumzia marafiki zako siku zote, yani mtapigwa threesome. Ni wewe na marafiki mtatukanwa. Mimi ni heri unikujie mimi, lakini usinikujie watu wangu, kwa sababu ukijia watu wangu ndipo na mimi nitakuja na feed force ambayo si ya kawaida. Kwa mfano, huwa nasemaga mtu akijia gifta wangu aina yoyote, mimi nitakukujia zaidi na zaidi na zaidi yani. Lakini hapa kwa Maggie Thatcher, wewe ndio ulianza kutaja majina. Wakina serikali umewataja wewe, Diana alikuwa hajawataja. Wakina Mtaratara wewe ndio umewataja, wewe Maggie Thatcher. Wakina Meru Priti ndio umeingiza wote huko. Ndio maana Diana amepata opportunity ya kuanza kuwakandamiza wote, kwa sababu wewe ndio umewaleta kwa ground. Wewe ndio umetaja majina yao. Siku zote kizuri kinaprotectiwa. Kizuri kiprotect. Kizuri usikieke hadharani kikapigwa na kila mtu. Lakini haya yote yanahitaji akili. Si akili ya kwenda shule, ni akili na maarifa ya kutafakari. Siku zote kwenye maisha kizuri utakiprotect. Sasa nashangaa we kizuri unakipeleka sokoni, shida yako ni gani?
Ehe. So tukiendelea ndio hii hapa. Nawataka kuonyesha mahali niliwahi kumdeliveria tena pia chakula. Muone guys, mimi I respect my business. And when I am late with a delivery, guys, I always do what? Say I'm sorry. I do the needful. I do the right thing. I apologize. I am always sorry. And when UPS could not deliver, I told Mtaratara kuna delay. Basi nikarudi nikanunua chakula, then I got admitted in the hospital, but I had already cooked all the food zilikuwa kwa freezer. Vile nilitoka kwa hospitali guys, is the day I sent her.
The foods and everything, and I apologized. So yeye ndio alikuja akaanza kusema nini, stori ya chakula na kila kitu, kusema ati sijui chakula alienda kumwaga. Imagine yeye ndiye alikuwa anamwaga chai huko, alikuwa anamwaga chai, yeye ndiye alichukua anamwaga chai huko, na mimi imagine at that time niko pale nimekaa nashangaa, kwani what is going on? Kumbe mtaratara ndiye anamwaga chai yangu kwa kina Abundance. Unasikia? I was completely shocked.
Wow.
So mimi I never ever try to, guys, if I show you right now, I have orders that almost $6,000 for people. Niko na orders za churches tangu nianze kupika.
Wow.
Na orders za manyumba na kila kitu watu, because I cook for people. The things that I do, it is by order. Mtu akiorder chakula Monday, inaweza chukua one week ndio nimalize kupika nifanye, because na cook a lot of things. Unaona? So mimi nina
Yaani mtu akioda chakula Monday kinakuja Sunday. Wiki nzima. Ina maana sio chakula fresh hiyo sasa. Ndio maana sasa hapo sasa ndo napata reason why wamesema chakula kina matatizo. So how come utaoda chakula Monday kinakuja na Sunday next week? Kuna shida mahali.
Shangaa. Ha? Hebu oneni mwenye ako na pesa hii chai ingine iko hapa ndani si ni tamu. Guy, nimepata chai ingine. Hey, Yesu bara.
Jana leta, ukipata chai ndani ya chai unaleta.
Inakuwaga
Ui, hii nayo wacha tu niweke kwanza.
Chai ndani ya chai.
Guy, goja.
Pending, weka pending.
So okay, rich person mwenye ako na pesa, hebu oneni rich person ananiomba hapa ati ako na emergency.
Niko.
Msiangalie huko. Hebu soma soma.
Chakula chochote ni sawa, lakini chakula chochote ukipika ukiweka kwa freezer tena mambo yameshaharibika nawe. Hicho sio fresh tena, si hao mavyakula yenu ya Ulaya mnakula huko. Chakula chochote kishaingia kwa freezer mambo yameharibika already. We nini utaniambia hapa?
Good morning. Did you buy the goat? If not, please don't buy as we had planned. And if you have bought, I can pay for it and organize on having it in January.
Nani hakuna.
Just some emergencies. Makumbusho and a court case in Kenya which needs to be attended to.
Hapo nikakimbia haraka haraka.
Mandazi ya $800, you can almost count FYP. Ndio mandazi ya $800, 800 100k.
Man.
Aya, wacha niwaletee nini? Niwaletee sasa samosa. Samosa za $800, woto woto. Samosa $800, woto woto, you need to produce the samosas.
Karibu
Wewe utakoma woto woto DJ wangu hapa. Umesikia Magidhacha? Utakoma woto woto. Lakini sawa maandazi Diana pia nayo alipika. Mtume Muhammad lakini kichwa cha malimba cha nani cha kolo. Namna ulivyoyakata. Ando ya 800 tumeambiwa. Mambo ni mengi, mupigane muane. Kazi yangu ni chumvi na sukari.
Samosas. Wait.
Wait.
What I load. I don't know why the net is slow.
800?
Wait. The $800 coming through. Ndio hizo samosa za $800. Hey, the chef in the kitchen, I hope chef in the kitchen you're taking notes. Chef in the kitchen, samosas of $800 coming through. Samosas za $880 ndio hizo wadau, ndio hizo zinapita hapo wakurugenzi. Ndio hizo zinapita hapo. Haya. Ilikuwa nini tena? Pilau hata ikuwa pilau hakuweka. Alikuwa apikie aongeze pia pilau kwa package, pilau was nowhere to be seen. Haya, nyama choma ya $880 guys. Hapo mbele yenu kunapita nyama choma. Hapo mbele yenu ni nyama choma inapita. Wacha kwanza ilu.
Nyama choma.
Hapo mbele yenu kuna nyama choma inakuja. Haya, mbuzi choma.
Excuse me.
Mbuzi choma ya $880. Doesn't this deserve the Guinness Book of Records? Doesn't this deserve Guinness Book of Records, guys?
Okay.
And that is what Mutaratara received for $880.
So it means Mutaratara alivyomfuata Diana kumwambia kwenye simu thank you so much nimereceive na vitu vingine, ilikuwa amedelay, lakini akashukuru kwa njia ya kujitolea tu, asiongee maneno mengi, asante sana, chakula ni kitamu, ile kuondoa kujiondolea mihari au kujiondolea mapigano kwa WhatsApp, kwa sababu hata ukiangalia hii nyama ambayo inaanikwa hapa tafikiri ni ngumi ya mwizi ilivyokatwa, but inaonekana ilikuwa kwa freezer kwa umbali. Sasa hapa Diana pia na wewe unatakiwa upate inaitwa food license hiyo, unabidi uipate hiyo, inabidi uipate hiyo, kwa sababu nimesikia upande wa pili pia wanasema eti kulikuwa kuna sumu. Sumu vipi tena? Hii sumu ilitoka wapi? Au mnaribiana majina wenyewe kwa wenyewe? Mie mambo yenu hayanihusu, lakini najiuliza tu. Lakini nyama pia ulivyoikata utafikiri ni ngumi ya mwizi. Nyama zikatwi hivi nawe eh. Na hizi mambo za kujifanya mnajua kupika mavyakula Ulaya, si mkafungue tu mahoteli mjulikane mko wapi. Hii too much information. Mtakuja kupewa makesi nje, umpe mtu chakula ahare afe, unajikuta shakahola moja kwa moja. Haya ni maongezi tu.
We can show you the receipts. This food was supposed to be sent in December, watu wakule Christmas na familia zao. Pilau was not included. Pilau kalas. That is the food Mutaratara alitumiwa ya $880. Okay?
Hizo ni za mtu mmoja.
Yes. And then vile aliona
Wewe na wewe Kinyanjui. Kinyanjui kwenye chai namna hii weke huu mlio ulete kama ii, unapoesha chai bwana. Unanipanisha majini bila kuniwashia ubani. Umeelewa? Mambo kama hapa kwenye chai unatakiwa utulie kidogo tusikilize. Hawa ni watu wawili ambao wanapigana, lazima wafunguke. Sasa hapa angalia hii unaniumiza kichwa.
Tuku TikTok that hajalipia, alipewa pesa ya chakula na hajalipa. Unajua watu walianza kusikia hiyo fununu inazurura zurura hapa TikTok and kila mtu anauliza ni nani nani. It was Mutaratara na friend yake Nasi. And apparently they are not the only ones. The rest are afraid of Diana. They don't want to come and talk vile pesa yao imekalas. They are scared. They are scared because the moment you come and face her, she starts bullying you, threatening you, kwenda kwa kazi zao, wenye wana documents, anawa threaten vile ataenda kuwashtaki kwa ICE and all that. Huyo ni Diana kwa ubora wake. Unasikia? Huyo ni Diana kwa ubora wake. So weka hiyo chakula times two because those are the same things rafiki ya Mutaratara alireceive. 1000, almost $1,700 worth of cash. 1008. Na kwa wenye wanafikiria hii ni story ya jaba, Mutaratara alikuwa amejipanga because Diana thought that Mutaratara hatakuwa na evidence. She thought
Na we Magi, na maana wewe na tulivyokuwa tunakuaminia. Yaani leo tu kidogo umehema, sauti inataka kukutoka. Yaani unahema utafikiri una COVID ya miaka 900. Wewe kohoa, kunywa maji ya moto. Yaani ndo kwanza day one mkimbikimbi imeanza, unaanza kuchoka. How come wewe siku ya kwanza ndo kwanza vita zimeanza, unaonyeshana udhaifu namna hii? Kunywa lemon, Brufen kwa wingi. Vita ndo kwanza imeanza hii. Hakuna kuchoka, usijifanye sauti imekauka.
Mtaratara atakuwa na evidence ya
My kids are enjoying. Ama hapo juu.
Yes. Nikamwambia, let me know what you think about the samosas. Again, I apologize for the delay. Oneni. Akasema they taste so what? So good. My kids are
My kids are enjoying.
So wacha nikuulize ni nini tena watasema opposite?
Hapo alikuambia tu kwa kujikosha, lakini upande wa pili pia alisema chakula kilikuwa kinanuka ugoro. Chakula kimekaa kwa the freezer over 5 days. Lakini kaona hataki maneno na wewe, na akakwambia chakula ni kitamu, kuondoa lawama.
Picha wamwage mchanga kwa picha. Enyo.
Mimi am a good cook. Uliza anybody, they'll tell you. Hamwezi kuniharibia biashara. No.
The person you have. People who knows how to cook, they are passionate about it. They keep on cooking. Unafikiri mtu hapendi kupika atapika pika?
No. No, you can't. You cannot. Mimi I cook very well. Hakuna vile utakuja kuniharibia biashara. Sawa, umesikia? My food is tasty. Mpaka mwisho. Unasikia?
There comment section wanasema hebu tuonyeshe hiyo mandasi tena.
Hey.
By the way, it is so hey, yummy, eh?
Hapa Mtaratara alikuambia it's so yummy kwa sababu alikataa majibizano na wewe na alikuchukulia kama rafiki, lakini chakula, wafanyakazi wenzake kwa namna inavyosemekana walilalamika chakula kimechelewa, alafu kilivyokuja vitamini C na vitamini D ilikuwa imeisha. Sasa basi, wewe kwa muda huu ulitakiwa upigane vita na nani? Pigana vita na Magidhacha. Tatizo ambalo linasababisha Mtaratara anaingizwa kwenye hii vita ni kwa sababu Mtaratara ameamua kumsapoti Magidhacha. Ndo maana kwa sasa mnafanya kadri mwezavyo kumwita majina. Mpaka nimesikia eti ndo alinipatia video za nyumbani kwako, which is very wrong, ni uongo kabisa. Uongo, uongo, uongo kabisa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, kama mimi naongopa, niko hapa nimekaa, Mungu anikatia miguu na nisiinuke kwa hichi kiti. Lakini kwa kuwa mna vita zenu, mnajaribu kumuingiza Mtaratara humo pia mumchafue aonekane ni wa ajabu zaidi, na huyu mwingine na huyu Magidhacha huyu mnawagonganisha kwa pamoja. The reason ambao wewe Mtaratara unaingizwa kwa hii chai, nimekuona umeingia hapa, ni kwa sababu wewe umeshindwa kwenda kumsupport Diana, umeenda upande wa nani? Wa adui yake ambaye ni nani? Ni Magidhacha. Ndio maana unaletwa vita hapa na mtu mwenye akili timamu, mpaka anaona mnapiganishwa na Merupriti. Wewe na Merupriti mnapiganishwa kwa maneno na evidence ambazo hazina vichwa wala miguu. Nitatoa reason why pia mnapiganishwa vita yani. Haya mambo ni mengi sana, mambo ni mengi, ni mazito, ni mazito zaidi na zaidi. Nasikiliza recording kwanza mimi.
Aje.
Nini kali? Hawa watu wa kupanda na kumute. Ngoja saa zile nitaanza kusafisha nyumba ndio mtajua mjue. Ndio mtajua mkae notified. Be on notice.
Ai mama.
Wataturoga jamani, wataturoga. My darling, wataturoga mayo, Mungu wangu we, wataturoga mama, msumari wa meno. Together we gather. My darling, wewe hata usiguswe. Mpaka nimesikia wanasema eti umenigifti kwa sababu, hapana, umenigifti kwa mapenzi yako na sijamtusi mtu hapa, naongea iliyokuwa ya ukweli. Congratulations we gather. Hapo sasa my girl. Abujubuju mwa mwa hapo mwa. Thank you so much, appreciate you and God bless you. Mungu akubariki akuzidishie. Najua hapa kibao kitabadilika kwangu, si mnaona Mtaratara amemgift Bosskhan? Ni kwa sababu ya hivi? Hapana, sio kweli, but mkiamua iwe hivyo it's okay then. Hiyo inaitwa together we gather. Thank you, tuendelee kusikiliza. Wakukome kabisa. Yes, wakukome.
Mtashangaa.
We, mimi nakwambia Magia nataka ku outshine mwalimu.
Thank you. Thank you.
Magia nataka ku outshine mwalimu. We. Anyway, la muhimu chai, mbebe tians na msahau charge simu.
Zangu ni
We have a long night ahead of us.
Who cares?
Haki.
Lakini hiyo ya mwisho ilikuwa nini? Nyama choma.
Tena ndio nikaweka tena na spices ndani. Samosas nazo, my friend. Si mchezo. Hey!
So kama yeye mwenyewe let me tell you, I always check. Na tena pilau ningempikia na nini? Pesa ingetosha, my friend. Guy.
Wallahi wabillahi, nikose watoto wangu na Mungu anikate miguu mwa hii nyumba, nisiinuke kwa hichi kiti ambacho nimekaa hapa. Shahidi Mungu wa mbinguni. I don't have to do this, but majirani, msema kweli, mpenzi wa Mungu, I don't have any communication na Mtaratara huyu hapa. Mtaratara hajawahi kunipatia video wala picha ya mtu wa aina yoyote. Ndio maana nimesema hii chai kuna uongo mwingi, lakini nishajua the reason why. Na kama kweli Mtaratara anahusika na hayo mambo, mbona polisi simfuate mpeleke kwake? Ndio nikagundua kwamba Diana anaongea vitu na kuniingiza humo, kumuingiza Mtaratara, but kuna uongo mwingi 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 sana. Na Lara na Mtaratara akisema hivyo kwamba sasa atabisha nini sasa? Kama amesema Mtaratara amesema, Mtaratara alikuja hapa ku play the video, ni recording ya Magivacha. Mimi sina communication na Mtaratara, yuko hapa. Majirani mnanijua mimi kome chini ya maji siongeai, mimi sina hivyo. Huyo hataki kuamini kwamba nina uwezo wa kufunga safari na kwenda huko. Labda Mtaratara apande hapa nieleweshe. Then mnasema alisema mwenyewe. Sijamuelewa, but sina communication na yeye. I swear to God, Mungu anikate kichwa hapa nikatike. Na kama amesema hivyo, labda nawachezea akili. Kwa namna pia mnachezeana akili hapo. Benakei, kama hujui mambo kaa kwa kutulia. Tumeelewana? Kama hujui mambo kaa kwa kutulia. The way mnavyochezea na akili, labda pia nawachezea akili the same hivyo hivyo. Sababu tayari, thank you mjomba, kwa sababu tayari mmeshaanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Unaelewa? Sina communication ya aina yoyote. Mpaka Diana anasema kwamba eti ooh, thank you Enigma, thank you, that's a beautiful. Adam na Eva wanatusalimia. So hata wakisema namna gani, mi chai zenu munitoe kwenye majina yenu yani. Mi nikitaka jambo langu nikilifanya nalifanya kwa wakati ambao nataka mimi. Mtaratara kama ameamua kusema hivyo kivyake vyake ni kwa sababu pia the way mnavyomcheza pia naye anawacheza akili. But mimi kama General Otis nasema hakuna kitu ambacho nilikipata kwa Mtaratara. The way mnavyomcheza akili pia naye anawacheza akili the same. Hii vita ni between Diana na Magi, wauane wapigane. Na Mtaratara, the reason why leo wanakuwekelea hizi mambo zote ni kwa sababu wewe umechoose kwenda upande wa Magi. Na ile hali before ulikuwa ni rafiki ya nani? Ya Diana. So wanajiuliza why. So yoyote ambaye yuko karibu na Magi lazima atapigwa vita this time around. Na ukiangalia upande wa Merupriti, Merupriti na wewe mko marafiki hivi. Lakini ghafla binvu, Merupriti naye kuna kitu ambacho hajaelewa hapa. Sijui nifunguke au nikiache. Merupriti pia anapiganishwa na Mtaratara bila yeye kujua. Yawezekana wakawa na vita zao kivyao vyao za hapa na pale ambazo zilishapita, kwa sababu inasema Mtaratara ndo aliripoti Big Daddy, but aliripoti Big Daddy mwanamke mwingine kabisa ambaye mimi namjua, Mama's Boys yule ndo aliripoti Big Daddy. Mwisho wa siku sasa eti Mtaratara alifanya background check ya nani, ya mume wa Merupriti. Hizi mambo ziko kwenye mitandao.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.